Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo, ikiwa leo ni Jumamosi ya tarehe 28 mwezi wa 10, na Mama Kanisa leo anaadhimisha sikukuu ya watakatifu Simoni na Yuda. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na namna mbalimbali ambazo alizitumia kuchagua kampani yake au wale watu ambao ataandamana nao katika utume wake. Kuna watu ambao aliwakuta wanavua, akawachagua, akawafanya kuwa sehemu yake ya maisha, kampani yake. Kuna wengine aliwakuta wanatoza ushuru, akina Mathayo, akawachagua, wakaitikia wito, akawafanya kuwa sehemu yake ya maisha. Lakini kuna wengine ambao aliwachagua katika makutano. Na mmoja kati ya watu ambao walichaguliwa katika makutano, yani kutoka katika nafasi ya ufuasi na kuingia katika nafasi ya juu, wakapanda kiwango, wakafanyika kuwa mitume, ni hawa watakatifu wa leo ambao tunaadhimisha sikukuu yao, Simoni pamoja na Yuda. Manake walipanda viwango kutoka wafuasi kwenda katika hatua ya mitume. Na hawa ni wakina nani? Kwanza Simoni. Simoni huyu yeye alizaliwa Galilaya, na jina lake jingine anaitwa Zelote au Mkananayo. Na anaitwa Mkananayo kwa sababu Zelote na Mkananayo kwa sababu katika ile nafasi ya mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo alikuwepo mtume mwingine ambaye ana jina hilo hilo Simoni, Simoni Petro. Kwa hiyo sasa kumtofautisha na huyu Simoni mwingine, wakaamua kumuita Simoni Zelote au Simoni Mkananayo. Alikuwa na sifa ya upambanaji, mwana mapinduzi, mtu wa kulinda, mtu ambao anachukia sana utawala uliokuwepo wa dola ya Kirumi. Kwa hiyo alikuwa katika kikundi ambacho kilikuwa kiko tayari kufanya mapinduzi ya utawala ambao ulikuwa unashamiri kwa kipindi hicho, utawala wa Kirumi. Na inasemekana kwamba pia huyu Simoni Mkananayo, Simoni Zelote, ni yule ambaye katika harusi ya Kana ni yeye ambaye pia ndio wanasema alikuwa, mapokeo yanatuambia alikuwa bwana harusi. Ndio ambaye Yesu pale aligeuza divai, maji kuwa divai katika harusi ya Kana. Bwana harusi wetu katika harusi ya Kana alikuwa ni huyu Simoni. Na alikuwa na moyo wa akiamini kitu anakipambania kwa moyo wote, kwa sababu wataalamu wanasema zealous, kwamba alikuwa na zili, alikuwa na hali ya kufanya mapambano kwa kile anachokiamini. Anatufunza kwamba tumfate Bwana wetu Yesu Kristu kama kweli tumebatizwa na tumeamua kumwamini, tumpambanie, tumfate, tuhakikishe kwamba tunakuwa naye na kufanya kile tunachokiamini. Ukishakiona ukakiamini, kifate na kipambanie. Imani yetu tumeiona, tumeisikia, tumeiamini, tuifate na kuipambania. Mtu mwingine ambaye tunamkumbuka leo ni Yuda. Huyu Yuda ni ndugu yake na Yakobo Alfayo au Yakobo ndugu yake Kristo. Yeye ndio aliyemwambia Yesu kwamba usijifunue kwetu sisi tu, jifunue pia hata kwa ndugu wengine. Na anamwambia hivyo kwa sababu anasema kwamba yeye ndio yule ambaye alikuwa wa karibu na Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba utamu, uzuri ambao tunauona kwako wewe Yesu na wengine wa ushiriki. Tunajifunza kwamba Mwenyezi Mungu anapotupa neema na baraka ya kujifunua kwetu sisi, tupende basi kumshirikisha kwa wengine, ajifunue pia kwa wengine. Tuwaombee watu wote ambao wana majina ya Simoni pamoja na Yuda, ambaye kwa bahati mbaya hili jina la Yuda alisikiki sana kama lile kwa sababu limebeba jina la yule msaliti. Tuwaombee wale ambao wamebeba jina la huyu Yuda waweze kuwa na moyo ambao wa kumdhihirisha Yesu kwa wengine. Yule Yuda mwingine Iskarioti alimdhihirisha Yesu vibaya kwa mwingine akamsaliti. Lakini huyu Yuda alikuwa na tamaa ya kuweza kumdhihirisha Yesu kwa watu wengine waweze kumfahamu.
Basi Mwenyezi Mungu atusaidie na atupe baraka tunazozihitaji kwa siku ya leo, na Mwenyezi Mungu awabariki sana.